Mithali sura ya 19 na mstari wa 20. Mithali sura ya 19 na mstari wa 20. Umefika hapo, naomba usome. Tusome tena. Dakika moja, ombe Roho Mtakatifu, niko hapa, naomba useme na maisha yangu. Bwana Yesu, tuko mahali hapa, hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu, zaidi ya kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, saa ni yako, sema na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Tumekuwa tukijifunza takribani, hii ni wiki ya tatu ama wiki ya nne tangu mwaka jana Jumapili ya mwisho, kwa habari ya mambo ya kuzingatia ili kuishi maisha ya ushindi 2026. Haleluya. Na jambo la kwanza ambalo niliongea ni kufanyia kazi mamlaka ya kiroho ambayo tayari Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukuwepo, unaweza kusoma hata Luka 10:19 na kujua namna ambavyo Mungu hakumuweka mtu wake hapa duniani awezwe na kila kitu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo nilisema ili tuweze kuishi maisha ya ushindi ni lazima kuishi kwa ufunuo. Kuishi kwa ufunuo ni kuyaona mambo katika akili ya Mungu, sio kuyaona mambo kibinadamu kibinadamu tu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo nilisema kwa habari ya fanya maombi kama mtindo wa maisha. Haleluya. Kama vile ambavyo kuna watu haipiti siku hamjanywa Pepsi, wala wanywaji wa Pepsi, haipiti siku hujafanya kitu fulani. Basi maombi nayo fanya kuwa mtindo wako wa maisha, utaona ukiishi maisha ya ushindi 2026. Lakini jambo la nne ambalo nilisema litake badiliko 2026. Unaweza kumwambia Mungu nibadilishie gari, nibadilishie hiki, Mungu biashara yangu ikue, lakini ili kuona badiliko kubwa na kuishi kwa ushindi 2026, mwambie Mungu nibadilishe mimi, kwa sababu kuna mambo wewe ndio tatizo la matatizo yako. Haleluya. Nilikuwa namsoma Sauli ambao tumesoma kitabu kile cha Samueli. Yaani Sauli mpaka unamuonea huruma ambavyo anashindwa kuwa mtii, mpaka Mungu anamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la nne ambalo nilisema ni kwamba litake badiliko. Bwana asifiwe. So ninaendelea asubuhi hii ya leo, na leo nitakuwa nikimaliza. Amen. So jambo la tano, ili kuweza kuishi maisha ya ushindi 2026, ukiondoa kwamba utakuwa mwana maombi mzuri, ukiondoa kwamba utatumia mamlaka ulionayo, jambo la tano ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu ili uweze kuishi maisha ya ushindi ni kuukomboa wakati. Ni kuukomboa wakati. Mtu yoyote anayepoteza muda, mtu yoyote mpoteza muda, jua ya kwamba anapoteza vitu vingi mno. Haleluya. Nasema haleluya. Mtu yoyote mpoteza muda, huyo mtu ana matatizo, hata ukimsaidia huwezi kumsaidia. Huyo mtu ana matatizo yasiyoisha. Sasa sijajua kama mpaka nikimaliza kuongea leo utakuwa bado unapenda kunisikiliza, Waefeso sura ya 5 na mstari wa 15 mpaka wa 16. Mtu anayepoteza wakati haoni ladha ya maisha, haoni ladha ya maisha. Ana changamoto kila kona. Sio kwa sababu ana mapepo, anaweza kawa anaomba ila mpoteza muda bado ana changamoto. Waefeso 5 na mstari wa 15 mpaka wa 16. 2026 ni muda mwingine ambao Mungu amekupa. 2026 ni masaa mengine ambayo Mungu amekupa. Kuna watu leo ni tarehe 18 tayari wametumia masaa yao ndani ya siku 18 za mwezi wa Januari kuweza kufanya mambo ambayo yameleta manufaa kwenye roho zao, kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Mi kuna wakati mimi huwa nakula chakula muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna wakati kwa sababu najua ni kila chakula natumia muda mrefu, kwa hiyo naweza nikawa nakula chakula huku nafanya kitu kingine. Naona kama vile kutumia lisali zima nakula, naona no. Kutumia nusu saa nakula tu peke yake, hapana. So labda naweza kuwa nakula chakula huku naandika kitu kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So kuna watu, hii ni Januari, tayari umeshakamilisha kuangalia movie 5. Umeshaangalia movie 5, umeshapoteza masaa ya kutosha kufuatilia maisha ya watu wengine, umeshapoteza masaa ya kutosha kulia, umeshapoteza masaa ya kutosha kulalamika. Lakini mchana wa leo Roho Mtakatifu analituma neno lake. Kama unataka kuona ushindi ndani ya 2026, lazima ukomboe wakati. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 15 mpaka wa 16. Naomba tusome kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Bwana apewe sifa. Haleluya. So katika majira tulionayo, adui ameinua viprogram vingi vya kupotezea watu wakati. Adui anakuambia ukiwa na mawazo ucheze gemu badala ya kuomba. Anakuambia ukiwa na mawazo ingia huko mitandao uzurure, uzurure, na kuzurura kwa mitandao ni fedha, ni gharama mno. Haleluya. Unaweza usilipe nauli ya gari, lakini unalipa nauli zaidi ya gari. Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 1. Adui akifanikiwa kuiba muda wako, ameiba maana ya wewe kuishi. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Adui akifanikiwa kuiba muda wako, ameiba maana ya wewe kuishi. Shetani akiiba muda wako, ameiba kusudi lako la wewe kuwepo duniani. Yesu wakati yuko duniani alikuwa makini sana na swala la muda. Kuna wakati nawaza labda kwa sababu alijua mimi naishi mpaka hapa. Kwenye mwili nitaishi mpaka hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 1, naomba tusome. Sawa? Turudie tena kusoma. So So adui akifanikiwa kukuibia muda, amefanikiwa kuliiba kusudi la Mungu. Nataka nikuambie, hauna muda wa kupoteza. You don't have time. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 14. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 14. Mimi napenda kufuatilia sana hawa wahubiri wa zamani, watu wa mwaka 1938, mwaka 1933, 20 huko zamani. Hawa watu kwanza picha zao zipo. Alafu pili, kati ya huo mwaka 1938 na kitabu ameandika na leo kipo. Haleluya. Lakini wakati nawafuatilia nikagundua sana hawa watu walikuwa wanakufa mapema. Mtu wa miaka 28, ana miaka 38, wahubiri wakubwa sana wa zamani wanakuwa wamekufa. Lakini ndani ya miaka aliyoishi 28, huyo mtu ameacha alama ambayo mimi 2026 nakutana na kitabu alichoandika mtumishi wa Mungu mwaka 1938. Ndio unajua ya kwamba hakuishi muda mrefu, lakini muda mfupi aliyouishi hakupoteza hata siku moja. Haleluya. Nasema haleluya. Unaweza ukawa basi wewe hujui wahubiri wa kimataifa wala au wahubiri sio watu wako. Mimi huwa napenda kusoma biography za watu mbalimbali. Hata kama hujaokoka naweza nikakusoma wewe ulikuwa unaishi vipi. So kwenye kusoma kwangu nikagundua Bob Marley alikuwa hutaki Ukristo. Lakini unapoongelea mziki wa reggae, hata watakaozaliwa 2050 watamwongelea Bob Marley aliyeishi miaka 36 tu chini ya jua. Alafu kuna mtu Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu anajitoa kumtumikia shetani mpaka akiwa na miaka 35, mpaka akiwa na miaka 40, kila siku yake ni sadaka katika ulimwengu wa giza. Kwa hata kama ataondolewa duniani, Kanumba amekufa na miaka mingapi? I don't know. Lakini I'm quite sure sijui kama alikuwa amefika 40. 28. Haiwezekani. Alafu unakuta zako uko hapo unajiona mtoto, yani mtoto. Haleluya. Ili ukiwa na miaka 28 uwe umefanya mambo ya msingi chini ya jua, wewe hutaki kupoteza muda kumwongelea mtu yoyote hapa duniani. Mtu akianza kuleta habari za watu anatakiwa aondoke kwenye maisha yako. Hauna muda wa kuangalia movie hata mmoja. Mimi hapa nilipo sisemi ya kwamba movie ni mbaya, ila mimi hapa nilipo sijui movie kabisa. Kivipi? Na sio kwamba sijui movie baada ya kuwa mchungaji. Mimi movie zilinikataa. Nilikuwa naona wenzangu kutoka chuo tumefanya mitihani ile, mtu anasema leo siku yangu ni movie na refresh. Nikijaribu kuiga movie inanikataa. Siwezi kuangalia movie hata dakika 20. Yaani labda nipate mtu ambaye amekaa hapa anielekeze, lakini atachoka pia na yeye pia. Atachoka. Kwa hiyo sijui movie. Ambacho naweza kufanya either nisikilize worship, either nisikilize mahubiri. Wakati nasoma chuo nilikuwa namsikiliza TD Jakes kuliko maelezo. Nilikuwa namsikiliza Pastor Chris kuliko maelezo. Nilikuwa nanunua zile Rhapsody of Reality. Kipindi hicho unanunua gazeti lako la Hamu la Udaku. Mlikuwepo? Kiu.
Siku hizi udaku umebakia kwenye Instagram. Kulikuwa magazeti ya udaku na kufa huko, stories za kutosha. Haleluya. Nasema haleluya. So ili uweze kuishi maisha ya ushindi hapa duniani 2026, don't waste your time. Na mtu yoyote anayetaka kupotezea muda, muangalie kwa macho mawili ya kwamba sipo tayari kupoteza muda, I'm not ready. Haleluya. So ukisoma Yakobo sura ya 4 na mstari wa 14, unajua adui ukiwa unaishi anakuambia leo si hamna leo, ila kesho unayo. Kesho ikifika anakuambia wewe unayo kesho. Alafu anakuambia tena wewe unayo kesho, unayo kesho, unayo kesho. Januari imefunikwa pa. Hapa duniani wewe ulivyotua duniani tu tap, Mungu anajua utaishi kwa miaka mingapi hapa chini ya jua. Naomba tusome hiyo Yakobo sura ya 4 na mstari wa 14 tusome. Naomba turudie kusoma kwa sauti ya juu kuliko hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asa wewe hautatoweka tu kama mvuke. Lazima uwe umefanya makusudi ya Mungu hapa duniani. Sasa ili kuweza kuukomboa wakati, namba 1, lazima uwe na nguvu ya kiroho. Lazima uwe na nguvu ya kiroho. Kwa sababu Waefeso anasema mkiukomboa wakati, kwa sababu zama hizi ni zama za uovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ili uweze kukomboa wakati ni lazima uwe na nguvu ya kiroho, na ili uwe na nguvu ya kiroho ni lazima utangulize ufalme wa Mungu kwanza. Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Ili uache kukaa kwenye soga, kupiga soga. Hivi unajua ukianza kupiga soga, habari za mpira, masaa 4 yanaisha bila kujua. Ila ukianza kuomba dakika 10 ni mlima. Haleluya. So ili uweze kukomboa wakati 2026 lazima uwe na nguvu ya kiroho, na ili uwe na nguvu ya kiroho lazima utafute ufalme wa Mungu kwanza. Vitu ambavyo adui ameweka ili upoteze muda, lazima uwe na nguvu ya kusema hapana. Hiyo ni nguvu ya ndani, sio ya kwenye kinywa. Kuna wakati unasema hapana kwenye usingizi, hapana kwenye kucheza magemu, hapana kwenye kubeti. Mmenikatalia. Hapana kwenye kukaa na kuanza kudiscuss. Juzi nilikuwa nawaza, do I hate football? Nikagundua sichukii mpira, ila naona wivu nikilinganisha Mungu na mpira. Naona kama vile watu wa mpira wenyewe wanaona vitu vyao ni vya maana kuliko watu ambao kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. So bila nguvu ya kiroho, wewe utashangaa tu mtu anakuja na kuambia twende miomboni. Umeinuka, umeenda, siku umeizika. Kwisha. Unaweza ukawa umeokoka, kama huna nidhamu ya muda unapoteza maisha yako. Kuna watu shetani anawatuma kwenye maisha yako ili upoteze muda. Haleluya.
So jambo la pili, ili uweze kukomboa wakati 2026 lazima uwe mtu wa utaratibu. Lazima uwe mtu wa utaratibu. Wakorinto wa kwanza 14 mpaka 40. Uwe mtu wa utaratibu. Bible inatuagiza katika mambo yote tuwe na utaratibu. So kama shule zina utaratibu, vyuo vina utaratibu, makanisa na utaratibu, na wewe weka utaratibu wa maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Wakorinto wa kwanza 14 na mstari wa 40. Naomba usome kama unasoma peke yako, tusome. Turudie tena. Yes, mambo yote yatendeke kwa uzuri lakini na kwa utaratibu. Nionyeshe maisha ya mtu aliyeokoka ambayo hayana utaratibu. Nikuonyeshe mtu ambaye maisha yake hajui yanaenda hivi au yanaenda hivi au yanaenda hivi au yanaenda hivi. Na yeye anamuona shetani, kumbe yeye ndio tatizo la matatizo yake. Haleluya. Una rafiki yako huyo anakupigia tu simu, uko nyumbani? Unaambia nipo, nakuja. Ana lolote na una lolote. Hapo anakuja Jumamosi asubuhi, anaondoka jioni. Ukihesabu faida hata moja hauna. Wewe mtu anakuambia upo, mwambie ulikuwa unasema nini? Nilikuwa nataka tuje kufanya nini? Nilikuwa niboreka boreka tu hapa nyumbani kama kwa wewe umejipotezea muda utoshi. Unataka tuwe wawili ambao tumepoteza muda. Hauna muda mrefu duniani. Weka utaratibu. Jua kusema ndio, jua kusema hapana. Hapa nina muda lakini wa kulala. Muda ninao lakini wa kuomba. Au siku nyingine unamwambia nipo nyumbani njoo. Akifika unamwambia Mathayo sura ya 6 na mstari 39, Bible inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tunaingia kuomba. Unapiga maombi hiyo siku, unaomba, pumzi unaikusanya masaa mawili, anaaga katikati. Anaaga kwa message. Niliona niondoke, nikaona kwenda. Kwa sababu mnakuta mnaongelea habari za wanyama zinaisha, habari za makanisa zinaisha, habari za wanadamu zinaisha. Yaani mnaongea habari mpaka mnatunga. Na Bible inasema ya kwamba kwenye maneno mengi kuna uovu. Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Weka utaratibu. Mimi nilikuwa nimepanga pale Sabasaba pale. Huku jirani yangu huku sio kwa sijui ni Mwarabu gani wanavaa vilemba. Sijawahi kuingia kwake. Yaani sijawahi kutoka hivi nikaenda kakao kwa mtu hivi ti mpaka umri wangu saizi. Yaani kwenda tu kati na kuanza nisingekuwa hapa. Nakwambia ukweli, nisingekuwa nimesimama hapa. Watu wa kuongea nao ninao hivi. Yaani sina muda. Juzi mtu mmoja akaniambia, unajua fulani alikuwa anataka kuja hapa lakini akasema sasa unakaza sana. Mimi naka tufanye mambo ya maana, tunapika, tunakula, tukimaliza tunaongea nini? Sasa jamani, kae sasa muda wa maombi, muda wa kufanya vitu, muda wa kukaa tu hivi, Bwana kaa hata hivi kimya. Mimi kuongea natumia maji. Kwa hii sauti yangu hii ni ya thamani. Kwa kwanza tu kuongea ongea tu, kuongea tu, kuongea ongea. Hiyo siwezi, afu sina story, siwezi. Labda habari za Mungu. Labda tuombe. Haleluya.
Hebu msikie jirani yako, unaona kama ameganda. Mithali sura ya 10 na mstari wa 19, naomba usome kwa sauti ya juu kabisa. Hebu turudie tena. Kwa nini wewe usifanye akili? Bwana Yesu asifiwe. So moja ya namna ya kukomboa wakati ni kuwa na utaratibu. Kuwa na utaratibu. Na kuna vitu unavipanga kabla havijatokea. Mfano, mimi na wewe hatuwezi kukaa tukaanza kudiskasi kanisa lolote. Mimi na wewe hatuwezi kukaa. Mimi na wewe hatuwezi kukaa tukaanza kudiskasi wale muujiza wao wa ukweli wa uongo ama sijui. Mimi na wewe hatuwezi kukaa kwa sababu hivyo vitu kwangu nilishachora mstari, hivyo si discuss. Utakuja kudiscuss muujiza wa kweli wa Mungu, kumbe tu ni roho yako mbaya. Umeelewa sawa sawa, mtu wa Mungu? Lakini ukiwa hauna utaratibu, mnaanza kukaa maneno mengi, maneno mengi, mwisho wa siku mnatenda uovu kuliko wale mnaowasema waovu. Kwa wale ambao wamekuwa waovu, au sasa fulani ni muovu sana, mwisho wa siku nyinyi ambao mnazungumza pale mnakuwa mmetenda uovu. 2026, muda wako ni wa thamani. Thamani ya muda wako ni sawa sawa na thamani ya maisha yako. Thamani ya kuishi siku moja ni sawa na uhai wa mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mithali 25:17. Kwani ukikaa tu hivi? Mimi hapa sisemi msiongee. Mnataka muongee. Na sisemi usiende kwa jirani yako. Lakini neno la Mungu lina mwongozo. Yaani neno lina akili. Neno ni zaidi ya uprofesa. Unaweza ukawa umeishia la 7, ila ukiwa mtu wa neno, wewe ni mtu mwenye akili. Nakwambia ukweli. Wewe shumu baba, nakwambia mguu wako usiingie kwa nyumba ya jirani yako, ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Anakuchukia na anakukinai sio kwa sababu wewe ni mbaya, unaingia kwake sana. Hivi unanielewa? Yaani umekaa zako sebleni ndio unatua tu hivi ngongo ngongo, huyo hana habari ya maana. Hujakaa tena vizuri ngo, sasa inabidi sasa ulikuwa umekaa, ndio unaanza kujikusanya, ukachukua tena gauni, unaweka, mwisho wa siku anachukia kwamba, sio kwamba anakuchukia wewe, anachukia ile kwa sababu nyumba ya mtu ni privacy. Nyumba ya mtu ni privacy. Nyumbani sio kuja kila mtu. Umenikatalia. Sasa wewe endelea kwenda, watasema chaji imeibiwa. Ndio hiyo siku utakumbuka ile neno la Bwana kwenye madhabahu. Hapo anasema chaji imeibiwa, anasema ilikuwepo. Yaani kabla hujaja chaji ilikuwepo. Ila ulivyoondoka chaji hatuioni. Hey. Ndio utajua neno la Mungu limekutangulia sana. Neno la Mungu ni la zamani. Bwana asifiwe. Unakuwa tuna utaratibu. Bwana asifiwe. Sawa na kwenda kusalimia, lakini sio kila siku. Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Mpaka sasa wanaanza kukaa kikao. Hivi itakuwa hana kazi ya kufanya? Ni wenyewe si mnajijua vikao vyenu mnavyokaaga. Sasa au nini kuna shida gani? Mbona huyu atulii kwake? Mimi nimewahi kuyasikia huko duniani. Mbona huyu atulii kwake? Kwani kwake kuna miba? 2026. Bible iko very serious. Bible iko very serious. Thesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 6 anasema mtu asiye na utaratibu muangalie mno.
Mwangalie mno, mwangalie mno. Wewe unakuwaje na muda saa 4 asubuhi? Au Jumatatu saa 4 asubuhi unakuwaje na muda wa kuongea kwenye simu masaa mawili asubuhi saa 4 asubuhi? Sijui kama Roho Mtakatifu anaongea kitu cha maana na mtu hapa. Unaweza ukasema maombi hayajibu, maombi yanajibu. Lakini tunaongozwa kwa hekima ya kuishi katika siku za mwisho. Hallelujah. Second Thessalonians. Tusome huo mstari wa 6. Naomba tusome 1 2 3. Hiyo sio. Ya hapo. Turudie tena kusoma. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema ya kwamba yani sio kwamba umchukie, kwa sababu mtu asiye na utaratibu hawezi kufanikiwa. Hata tuseme muandike, nimesema last week tuandike mambo ambayo tunamtarajia Mungu ayafanye 2026. Hata uandike, hata uje tuyaombe na hauna utaratibu, hakuna mahali Mungu anaweza kukubarikia. Nimewahi kuwapa story ya maisha yangu mara kadhaa. Nimeishi na watu wengi nyumbani kwangu, ila hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa mtu wangu. Nilikuwa na ratiba ambayo either ukikaa na mimi karibu, yani uamue kuwa mtu ambaye una miaka 26 alafu kama mtu mzima hivi. Umeelewa sawa sawa mwana wa Mungu? Haleluya, haleluya. Nikiamka asubuhi kwanza nawasha worship. Kuna mkao ukinikuta nimekaa kwenye worship, kuna habari huwezi kunipa. Alafu nilikuwa sijawahi kupata mashtaka ya watu wa mule mule ndani, walikuwa wanishtaki. Hata muda wenyewe haupo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nilikuwa na wabana, no. Hata ibada tulikuwa hatufanyi, labda zile ibada ambazo na watu wa nje wote wanakuja pale ndani. Lakini kuna namna ambavyo unakuwa na utaratibu mpaka baadhi ya dhambi hauna muda wa kuzifanya. Umenielewa? Una utaratibu maisha yako. Ukiwa uko loose, loose, adui hapo ndo anapata nafasi ya kuingiza uovu. 2026, weka utaratibu wa maisha yako. Ngeukie jirani yako ambie 2026, weka utaratibu wa maisha yako. Niliwahi kuambia kwamba usipoweka muda ya kwamba kwenye siku moja utaomba saa 12 asubuhi, hautakaa uombe. Usijifanye wewe ni master kwamba Petro na Yohana walikuwa na saa ya maombi, alafu wewe unaongozwa na roho tu, yani anytime I pray. Utajikuta wiki imeisha yote fyu hujaomba. Haleluya. Weka muda wako wa kufanya kazi. Kuna wakati unaiweka simu pembeni. Simu nayo unatakiwa wewe ndio uitawale, sio wewe ikutawale. Haleluya. Nasema haleluya kwa sababu unaweza kutumia simu kuangalia maisha ya watu ambao yameshaendelea na wewe bado uko Semtema. Bwana asifiwe. So namna moja ya kukomboa wakati ni kuwa na utaratibu. Kuwa na utaratibu. Lakini unaweza ukawa na utaratibu, lakini pia jifunze kufata utaratibu.
Unakaa kwa mjomba wako wa Mafinga, alafu unaona mjomba wako hajaokoka, alafu wewe ndio unaona kwamba uko kiroho, haufati utaratibu wa pale ndani, utaomba maombi yote yataisha. Kwa uwe na utaratibu, lakini fata utaratibu wa pale unapoishi, unapofanya kazi, iwe ni kwenye nchi, iwe ni kanisani, fata utaratibu. Usipofanya hivyo, kuna mema yatakupita, alafu utapata wakati mgumu sana wa kuoperate, kwa sababu mifumo itakukataa. Huyo ambaye ameweka utaratibu atakupinga bila wewe kujua. Sijui kama jirani yako anaelewa vizuri. Haleluya. Nasema hivi, ili kuona unaenda 2026, wewe kuwa na utaratibu, lakini wewe jifunze kufata utaratibu wa hapo ulipofika, unapokaa hapo kwenye ofisi, hapo kwenye hiyo nchi unayokaa, hapo kwenye hilo kanisa unalosali. Bwana asifiwe. Wewe umekuta watu wenyewe wakiomba wanamwagiana maji, wewe unaenda unasema oh, hii hamna, Mungu hataki hii, Mungu tusimwagiane maji. Yaani wewe kama uamini kwenye kumwagiana maji, wewe ndio unatakiwa ufanyaje? Wakati niko form 6 nilikuwa mwenyekiti wa CASFETA pale shuleni. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka kwenye makanisa ya watu ambao tunasoma nao pale shuleni. Siku moja wakati wa likizo, kuna binti moja alinikazania sana niende kanisani kwao. So nafikiri tulienda wote na mtumishi wa Mungu Devi. Nilipofika pale, picha linaanza. Naona watu wanaingia chini ya viti. Kwa sababu kila mtu anatandika. Alipotandika watu wakaingia mabenchi yale yanakaa hivi. Na mimi nikaingia. Mtu wa Mungu, nusu saa. Lisali moja mpaka miguu inauma, sijazoea kukaa chini. Wanafanya nini sijui. Yaani walitumia kama samawi tuko kule chini uvunguni. Sijui wanafanya nini. Na sikumuuliza, ila nilisema sirudi. Baada ya hapo wakasimama wenyewe. Wenyewe wameelewana tu. Yaani wenyewe wameelewana. Mimi tunaona niko, yani so what next? So, tunasifu, tunasikiza neno au what next? Unafika pale unaita ujuaji. Mchungaji samani, huku uvunguni tunafanya kitu gani? Hapa huu ni muda wa sifa. Hapa tunataka tufanye maombi kwanza, alafu ukitaka uteseke na utumishi wako hautapewa nafasi mahali ambapo hufasi utaratibu na unataka uinuke, mifumo ikuinue. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Haijalishi ya kwamba wewe utaratibu wako ni mzuri kiasi gani, ila kama hapo huo utaratibu hawautumii, ni bora ukaachana nao ukachukua utaratibu, ama ukaenda mahali ambapo wanafuata huo utaratibu. Wewe utashangaa mjomba wako wa Makambako anawaletea viatu watu wengine, wewe hakuletei. Mithali sura 22 na mstari wa 29, napoenda kumalizia. Jambo jingine ni kufanya kazi. Namna nyingine ya kukomboa wakati ni kufanya kazi. Kufanya kazi kwa moyo na kufanya kazi kwa bidii. Mithali 22 Na mstari wa 29 naomba tusome. Usikubali mwaka mzima hauna kazi unafanya. Unaweza kuwa hauna ajira, sawa, lakini kazi, usipokuwa na kazi utawalaumu wanadamu na mpaka Mungu na rais wa Tanzania, na utamlaumu siku shetani. Am I communicating? Mimi nakwambia, mimi naongea kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Utakuwa mtu wa lawama. Utaona kila mtu anakuonea, utaona kila mtu akupendi, utaona. Mimi nakubali mtu anaweza akakosa, nakubali 100%. Lakini usiishi kwamba hufanyi chochote. Juzi niliwaita vijana hapa, nikamwambia yule kijana, fanya kazi yoyote. Oh, kazi haifanani na mimi. We who are you? Hichi ni Kiingereza, Bwana asifiwe. Yaani wewe ni nani? Haleluya. Yaani mimi nikifikiria, yaani wewe binti wa Mungu, una degree yako, una diploma yako, una certificate yako, unawahi na vidumu vyako viwili vya maziwa vya lita 10. Unawahi kwenye yale magari yale, unavichukua asubuhi mpaka saa 5 vimeisha vyote fyu. Wewe mpaka umuone shetani anapotokea ni kazi. Wewe unakuja navyo hapo, watu wanaomba wakimaliza, kuna hii lita 1, kuna hii hapa lita 2, kuna hii hapa lita 3. Watakatifu, maziwa haya ni kwa ajili ya afya yenu. Haya maziwa ukiyanywa unaweza kunywa bila kuyaombea, kwa sababu tayari ana nguvu za Mungu. Ukifanikiwa kila siku ukawa na 2000 mpaka enzo Jumapili nyingine, wewe una shilingi ngapi? 14,000. Lakini umekaa tu 18, umekaa tu. Siri ya fedha iko hivi: ukianza kuwa na fedha ndogo kwa mwendelezo ndio inapanda. Kwa sababu kama akili yako na mwili wako hujazoea fedha, hata ikija inaondoka. Hujanielewa na sana nakuelewesha. Haleluya. So kazi sio adhabu. Mimi nikaa na mtu sasa naambia afanye kazi. Kwa sababu kufanya kazi sio kwa sababu ya kupata tu fedha, hata kuwa na akili timamu. Wewe ufuge kuku wafe wote, hiyo ni degree. Ni hujavaa tu joho. Kuku walete 200 wa kisasa, uamke asubuhi bana hujui wamelala ama wako, yaani hujui ni nini kinaendelea. Una certificate. Na ukifanikiwa ukainuka tena na ukafuga tena. Mimi nakwambia kuongelea habari za watu, yani wale kuku waliokufa ni maonyo. Ni maonyo. Kwa sababu unajua yule pale hajui vizuri kwenye ndoa yake, hajui kufanya biashara, hajui kulea watoto wake. Wale kuku 200 hawakuruhusu kuhukumu yoyote dunia hii. Hapo hufanyi chochote. Sasa fundi hiyo nyumba rangi hiyo sio hiyo. Unajua kuna rangi ukipaka hapo inakaa vizuri. Unajua kama huyu asingefanya hivi angefanya. Mtu asiyefanya chochote ana muda. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi zaidi ya hapo. So ukisoma Mithali 22 na mstari wa 29, naomba tusome hapo. Anasemaje? Aha. Sio mambo ya kwamba sio rabashakatakasa. Bidii katika. Haleluya. So kuna nafasi ya kuomba na kuna nafasi ya kazi. Haleluya.
Na nimewahi kuambia neno la Mungu lenyewe unaweza kuwa mbobezi wa hiki na hapa haujui kabisa, na usipokubali uchomoki. Haleluya. Kwa unaweza ukawa 2026 hauna ajira. Wewe hapo tafuta kazi ya kufanya. Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa pale Sabasaba pale. Sebleni kwangu ndo palikuwa nyumba ya ibada na ndo duka langu hapo hapo sebleni. Mimi nauza kila kitu. Kwangu walikuwa wanaingia watu kama ofisini. Kwa nauza kila kitu hapo ndani. Alafu nilikuwa nakaa na watu ambao wanalala na nilikuwa nawaona. Nilinunua jiko, nikanunua vifaa vya kupika chakula. Napika chakula hapo na mwambia mtu akaniuzie mjini. Alafu nilikuwa nimemwajiri mtu na nyumba ninayokaa ina watu zaidi ya 10. Nilimwambiaga Pastor Dave, mtumishi, utauza juice. Weka super black. Vaa jeans. Chomekea. Una dumu lako. Nikamwambia usione aibu. Aibu ni kutokuwa na hela. Aibu sio kufanya kazi. Nikamwambia ukiwa unaenda chuo, wewe unaweka juice. Mkishapokea malecture, wewe unatoa, unawauzia, unarudi zako na hela yako. You are a man. Kwa sababu ukipendeza na una fedha, unakuwa mnyenyekevu bila maelezo, yani una mpangilio, unyenyekevu wako haujulikani, mbona kama una kiburi na unyenyekevu at the same time. Mungu kwenye Mwanzo sura ya pili, Mungu, amini Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza. Ukisoma pale na Mwanzo sura ya pili mstari wa 15, Mungu alipomuumba Adamu, kabla ya kumkabidhi mwanamke, alimkabidhi kazi. Haleluya. Nasema haleluya. So Mungu akaangalia mazingira yote. Alafu akamwandalia yule Adam. Alafu akamwambia wewe utakuwa ulime. Na mimi nawapenda sana watu wa Iringa. Kila sehemu wamelima, kila sehemu. Iringa wanalima mpaka kibarazani. Iringa watu hawana open space. Kama saizi ndo hakuna open space. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 23. Tunakwenda kumalizia hapo. So nini nataka kusema? Siko hapa kukuhukumu. Mimi ukija kuniambia nikupe idea ya kufanya kazi, nitakupa. Mimi nilikuwa naishi Iringa, naenda Dar kule, nikimaliza huduma narudi na mzigo wa vitenge kuja kuuza hapa. Nakwambia ukweli. Alafu naishi na watu wengi hapo ndani. Narudia tena kusema hivyo. Wengi. Umeme ukikatika, nisipoweka waweki. Maji nisipolipa atakatwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda Dar nikirudi, narudi na mzigo wa kuuza viatu. Watu wa Mungu hapo nafanya hizo biashara. Hao wote kina Dorothea wanajua. Wote wanajua. Kina Flora wanajua. Nafahamu. Usipokuwa na kazi, wewe ni mtu wa lawama, lawama. Yaani una mjomba wako ana hela akupi, wewe mbona huna? Kaka yangu unajua baba akamsomesha, hujasomeshwa, unafikiri kusoma kunatosha? Nisikize mtu wa Mungu. Find something to do. 2026. Kijana mmoja, sio kama hapa yupo.
Kweli nilimuita nikamuuliza, nimesema tu kuita, unaitwa nani? Akaniambia jina lake. Nikamwambia unafanya nini Iringa? Akaniambia mimi nimemaliza Bakati, lakini kazi ninayofanya mimi ni saidia fundi. Nikamwambia unalipwa shilingi ngapi kwa siku? Akasema kwa siku napewa 10,000. 10,000 mpaka 12,000. Bakati sio kabati, ni Bachelor of Culture and Anthropology. Hiyo tourism. Haleluya. Saidia fundi. Kapanga. Mbona unaishi wapi? Kasa nimepanga hapo juu. Kwenu wapi? Kwetu Mbeya. Siku nyingine utana kijana mwingine hapa kanisani. Akaniambia mimi ni mwanafunzi wa chuo. Nikamwambia oh. Mwanafunzi wa chuo lakini mimi ni mlinzi. Kwa hiyo usiku nalinda, alafu mchana niko darasani. Yaani umekaa tu hapo, unajua baba nyumbani hamna kitu. Alafu kulinda, niliwaambia vijana siku ile hapa kwenye semina ya vijana. Kulinda ukiwa mwana wa Mungu unawazuia wezi katika roho. Wewe unalala. Yaani unapiga zako maombi, baba asikanyage mtu, mimi ni mwana wako, niko hapa. Mimi hapa nalala. Malaika mbele, nyuma, kushoto, kulia. You sleep. Mwisho wa mwezi wako una 100,000 sio na ngapi hapo? Na 70. Sio sawa na kuwa hamna hamna. Hebu jirani yako bado unampenda Pastor Winnie au ashuke tu? Sasa Biblia inasema hapo kwenye Kolosai 3:23 inasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo. Alafu kazi sio kitu cha kufanya kwa kulazimishwa. Sasa tunapoenda kumalizia Mithali 10:4, Mhubiri 9:10. Tusome Mithali 10:4, Mhubiri 9:10, mtasoma tu nyumbani. Nakwenda kumalizia, muda umeenda. Mimi nilijifungua Karisa. Wakati najifungua Karisa akiwa na miezi 3, nilikuwa napika chakula nyumba ile ile saa saba, saba pale nilipokuwa nakaa. Nimejifungua Karisa mdogo, namwacha nyumbani, naenda kule saba saba, napika chakula, beki ananipelekea na lavu wote hawapo hapa. Sio nani mwingine alikuwa hapa. Umeelewa mwana wa Mungu? Issue ni uwe na fedha. Tafuta mahali ambapo Mungu atakubarikia. Haleluya. Sasa wiki hii tutakuwa tunaombea mambo yetu ya uchumi. Haleluya. Tutaombea vitu vingi lakini uchumi ukiwepo. Mithali 10 na mstari wa 4, naomba tusome kwa sauti ya juu kabisa. Sasa juzi nikauliza vijana hapa. Nikamwambia sasa wewe ni kijana, mbona unafanya hii kazi kizee? Kwa sababu inasema ya kwamba atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini. Unaweza kumkuta mtu anafanya kazi ila kwa mkono mlegevu bado anakuwa pua. Bwana asifiwe. Bwana akupe hekima, Bwana akupe maarifa. Kuna wakati nilimwambia Pastor Flora, toka na biashara zako za online, tafuta mahali fanya, weka frame, fanya kazi hapo, ukijua kabisa kwamba nimelala kuna frame imefungwa. Umeelewa sawa sawa? Nikamwambia hapana, tafuta frame. Huwa unajua hapa natakiwa niamke kitandani, kwa sababu kuamka pia ni uhai. Kuamka pia ni uhai, ni afya. Kuoga asubuhi ni afya. Takatifu. Uamke saa 4, ule kiporo. Maisha yako wewe.
Yeye unataka kulala afu unasikia usingizi baada ya dakika 2. Mithali 14 na mstari wa 23. Sasa unaweza ukawa uko hapa wewe haujafika level ya kufanya kazi ya kupata kipato. Hapo kwa mjomba wako deki mara mbili, osha vyombo na vivyo visafi. Fulia watu nguo nyumba nzima. Wewe fanya kazi. Sasa unajua mimi hapa nilipo bado sijafikia umri wa kufanya kazi. Hapo hapo ulipo kwa watu, fua nguo za huyu, hapo deki, nyosha pasi nguo za wiki nzima. Yaani wewe ili mradi ya kwamba siku ikiisha mbingu inajua kabisa huyu kafanya kazi. Haleluya. Mithali 14 na mstari wa 23, naomba tusome. Turudie tena. That's it is. Acha story. Acha story. Bible inasema katika kila kazi, hata ya kuuza maziwa ina faida. Hata ya kuuza vocha, Vocha bado zipo za kukwangua hivi, zina faida. Jana binti yangu kaja anauza midori. Sikujua kama midori nayo inauzwa. Najua kama ipo tu. Nikamuuza shilingi ngapi? 35,000 mdori. Kwanza ni ibada ya sanamu. Haleluya. Lakini yeye ametarget, anajua kuna wasichana ambao yeye anaweka mdoli tu pa wa 35,000. Ka target. Na watu wananunua midoli wanaweka tu vita. Akali afanye chochote. Upo. Bwana asifiwe. Kila kazi na faida. Kuna mama mmoja, mtumishi wa Mungu yuko hapa. Nilimwambia hivi, tuna maombi ya siku 21. Wewe pika maandazi siku 21. Na hayatoshi. Na wewe pika maandazi, hao watakatifu wakitoka hapo watakula. Siku 21 tupikie maandazi hapa kanisani. Haleluya. Mimi wakati nasoma chuo, kuna mdada alikuwa anatupitishia maandazi kila siku. Kuna wakati sio kwamba wanataka kula maandazi, ila ni kwamba yule anayeleta maandazi ameshafika, afu unafikiria kuna dukani unanunua. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama unataka kuishi kwa ushindi 2026, lazima ukubali kufanya kazi. Wewe hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekuita. Hata mtumishi mvivu cha moto anakiona. Hakuna kazi inanyoosha kama kazi ya Mungu. Inakunyoosha bila rula. Nakwambia ukweli. Kama haujaitwa utaning'inia hivi. Na kama ni mvivu utaning'inia hivi. Kumbuka kazi inaitwa ya Mungu alafu afanye mwanadamu. Ni kazi ambayo unaambiwa kama unampenda baba yako na mama yako kuliko mimi unifai. Unaelewa sawa sawa? Ni kazi ambayo Timotheo anaumwa tumbo kwa uendelevu, na bado Paulo anamwambia kwamba uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa maana kuna wakati tumbo litakuuma, utasimama ukiwa unaumwa tumbo. Epafrodito yule alikuwa na ugonjwa wake, alikuwa mgonjwa. Paulo anampa maagizo ya kuwa mtumishi wa Mungu angali anaumwa. Hakuna cha kuumwa kichwa. Hii kazi haina ile, mnaita kitu gani mnaombaga ile hospitali? Mnaomba sijui mnaita ID sijui kitu gani? Hiyo. Unamuonyesha nani? Unamuonyesha nani? Hapana, hamna hiyo kitu. Yeye anakuambia hata wakati ambao haufai uwe tayari.
Alafu yeye anakuona kila ulipo. Huwezi kumdanganya kwamba yaani ukamdanganya hiki, kumbe huko yeye anajua mpaka moyo wako, mpaka kuzimu yupo. Hakuna kazi ya kivivu. You should work hard. Yaani kama unachukia kufanya kazi, umechukia kuishi, na maisha yatakutesa. Kwa sababu usipokubali wajibu, maisha yanakuwajibisha. Na yakianza kukuwajibisha, mimi nakwambia, yani wewe utaona kila kitu kibaya, kila kitu kibaya. We njoo kwenye ibada ya maombi, una matope mpaka hapa. Hakuna mtu atakufokea, umetoka kazini. So unakuja umetakata. Hebu mtikise jirani yako hivi. Mtumishi wa Mungu Mary anakujaga na mabuti yale ya TANESCO mazito kuliko yeye. Ametoka kazini. Pale ndo unaoa pale. Alafu upendi kazi. Mwanamke mwenyewe anaunganisha waya. Sio waya za sebleni. Mwanamke mwenyewe anapanda kwenye nguzo kama hapo, anaunganisha hivi. Alafu anaolewa na mkaka mwenyewe, ana sababu hii, ana sababu ile kule, ana sababu hii, malezi ya kwetu. Yusufu alivyopata nafasi ya kuwa houseboy, nakwambia aliosha vyombo, akafuta, akatandika kitanda, mpaka yule bosi wake akasema huyu ni mfanyakazi. Huyu ni mfanyakazi. No matter your background, you can have something to do. No matter your background. Inuka hapo ulipo na Mungu akubariki. Kama utakuwa umemuelewa Roho Mtakatifu leo hajakupampu, lakini kuna kitu cha msingi amekisema. Yaani uko hapa na haujui unafanya kazi gani. Mimi natoa muda wangu. I will advise you. Nitakushauri. Ila 2026 usiishi bila kazi. Usiishi bila kazi. Inua mikono yako juu. Kesho tutaomba vizuri. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya nafasi aliyokupa ya kufanya kazi tena 2026. Na mwaka huu utakwenda kuomba kwenye maombi ya siku 21. Hata kama unatafuta ajira, Mungu akakupe. Tutakwenda kuomba, ni lazima ufanye kazi. Kwa sababu Mungu ana haja na kazi unayoifanya. Mshukuru Bwana kwa neno lake. Mshukuru Bwana kwa neno lake. Na mwambie Roho Mtakatifu, nifunulie. Nifunulie nifanye kazi gani. Mwambie Mungu nifunulie nifanye kazi gani. Mwambie Mungu unajua maisha yangu, unajua moyo wangu. Mwambie Mungu niambie niende wapi. Niambie niongeze kitu gani kwenye kufanya kazi. Je, niongeze kazi gani ili 2026 niwe sio tu busy but productive.